Matukio ya kuchekesha kwenye mechi ya wachekeshaji. Haya, huyo ni Nyanda Kabudi, striker, super striker Nyanda Kabudi.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Baada ya Nyanda Kabudi kuzingua kama hivyo, ikabidi waje waganga, then ifanyike sabu watoke Nyanda aingie Mboneke. Imagine sabu inafanyika, anatoka Nyanda anaingia MC Mboneke. Sasa bwana, angalia goli walilofungwa wachekeshaji. Shambulizi lilianza hivi. Isarito ambao ni fullback, ni center wa Watubaki, ametoka kushambulia kwenye kona, karuka kichwa, karudi vizuri kwenye majukumu yake, anakimbia. Kasimama pale yeye na Kisoli, yeye ni 5, Kisoli 4. Haya, huyo kamisi mpira, Kisoli anaenda kujitetea kumwokoa mwenzake asaishe makosa. Wachekeshaji mpira wao unachekesha kweli kweli. Goli la kwanza kwa wamefungwa. Sondo kama hivyo, wachekeshaji wakawa wameruhusu goli la kwanza pale. Sarito ananyanyuliwa na goalkeeper wao kwa majonzi na masikitiko makubwa baada ya mistake kubwa. Angalia hapo kuna vibaiskeli vya Ndaro humo ndani. Baiskeli vimegoma ya nini jamani? Haya, hili tukio tuliangalia kwa makini. Hapa ni Koi akimpa pasi Ndaro. Good out kabisa. Ndaro imemfikia 1v1, yeye na kipa 1 against 1. Akakosa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ndaro akakosa 1v1, akakosa. Koi alilalamika sana. Akataka hadi kutoka nje, anawaambia watu mnitoe kama ndo hivi nacheza na Ndaro. Basi punde si punde Ndaro naye akamtengenezea nafasi Koi. Haya, funga na wewe basi kama kufunga ni rahisi. Koi karudia mistake kama ya Ndaro huyo. Basi nje huku benchi watu wakawa wanacheka kweli, wanawacheka cheka tu. Wamekutana pipa na mfuniko.
Ila cheka tu.
Mbona Kisoli anafanya vizuri? Kuna hali ya kunufaika. Wanataka kunufaika. Nimeshaona. Mbona mwenzao Kisoli anafanya vizuri? Upande uongozi wa upande wetu kuna kitu umechezewa.
Ni hujuma.
Basi haikuishia hapo, Ndaro akatengenezewa nafasi nyingine, pasi ya upendo kabisa kutoka kwa Azizi Andabwile, kakosa tena. Basi wakachoka kumvumilia Ndaro, ikabidi ifanyike sabu sasa, aingie Chesco msafi. Shida ni kwamba Chesco jezi zilikuwa hazimtoshi, unaona kama hivyo jezi iko shingoni tu, mwilini haifiki.
Wale jamaa. Wale mapromu ni wanne. Unaona nyuma? Nyuma sisi hamna, yaani amebaki yule Mwashinga peke yake.
Ulizia hapa katika mpaka tunagombana
Na yule basi washatulia kabisa yani.
Na ili tunapata sema kwanza nataka wamtoe Kisoli. Tunataka kuchoma hadi watu visu nje. Tuambia mimi unajua wakati nakutoa mimi sija kuona. Mimi nilikuwa sipo naongea na simu. Nakuta imeshaundwa tume.
Tume.